Two content watu hawakuzipenda hata kidogo. And guys, people have requested Director Trevor to tell Zamzam to pull the video down. Na Director Trevor akaandika pale juu kwa page yake pale Instagram, akasema kuwa ata request Zamzam wa pull zile video down. Sasa guys, ndio nawaambia udaku ni moto. So unajua watu wakisema hivyo walikuwa wanafikiria Director Trevor yuko Dubai na Bradley, cause Director Trevor ndiye alisema kuwa anammanage. Hata mimi guys, mngeniuliza ningemwambia wako huko Dubai, cause alisema yeye ndio manager wake na pia ni director wake. Okay? Kumbe mambo iliharibika kitambo, watu wangu. Ilienda upside down. Director Trevor is no longer Bradley manager, he's no longer director. Okay? Bradley yeye mwenyewe amesema Director Trevor ali give up kitambo sana, like 3 months ago, na venye ali give up kukaingia kijana mwingine pale, yani very very young, yani ka kijana very very young, eh? And guys, in these videos this guy have been featured. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nauliza, huyu mtu anasema hapa ni wa Kenya ni nani? Eh, ameenda aje kwa Zamzam? 'Cause before hatukuwa tumeona. Kumbe ni ule manager mwenye wako na this guy anaitwa Bradley kule Dubai. So Director Trevor hayuko hapa guys, na venye mimi nilikuwa nimesema oh my God, finally the dream ya Director Trevor ya kucontact Zamzam, because Director Trevor ndiye alikuwa wa kwanza kutumia Zamzam, huh? Zamzam, eh, it's an electronic company, kuwatumia message na kuambia kuwa wangetaka Bradley awaadvertisie ama awafanyie advert, okay, because alikuwa na height na pia alikuwa na followers and that time alikuwa na trend. So Director Trevor ali give up na yeye venye ali give up akapata Bradley, akapata manager mwingine mpya, kijana mdogo, watu wangu. Sasa ule kijana aka contact Zamzam, okay? Nao wale wakasema ni sawa, but yeye mwenyewe amesema kuwa walikuwa wanataka to be pushed, okay? Walikuwa wanataka mtu wa kuwa push ndio Bradley afike pale. And guys, this guy amesema kuwa mwache like ku criticize, kizungu sio mdomo yangu, so mwache like kusema videos zenye Bradley anafanya kule anafosiwa kufanya. Anasema zile ni video zenye his age yake inamruhusu kufanya video zingine. He's still young, he's 21 years, he's very very young. Kwa hivyo yeye anaweza fanya nini zozote kama zile za kurushiana maji kwa mdomo. Guys, mnajua kuna wale people, young people, mambo yenye huwa wanafanya. Like sasa kuna ile like hata yeye guys, na watu wa Kenya by the way, sometimes achani tuachage kuona mtu wetu akifanya kitu kwa mtu mwingine it's okay, but mtu wetu akifanyiwa it's not okay, okay? So kuna ile video Bradley ndio alifanyanga ya kwanza. Kuna kale kajamaa kafupi kenye kana kuanga kwa hiyo nini ya Zamzam, huwa anafanya content nako. So Bradley akakunywa maji alafu akarusha akakagoga na ile maji. Wakenya hawakuongea, walicheka sana, hawakuongea. But kuna hii video yenye kale ka boy kanaitwa Tenge Tenge kalikunywa maji alafu kama nani Bradley amekaa chini wakafanya nini, kakamrushia kwa nini, kwa uso. So Wakenya wamekasirika, Wakenya wamesema why do that, eh? Mbona ufanye hivyo? But sasa guys, acheni nimwambie acheni kwanza sasa tuache hiyo. You know this guy Bradley, yani ametuaibisha sana, ametuaibisha nanyi. Imagine wanaenda pale, yani amepelekwa kule Kempinski ya kule, eh? Kule sasa kule Dubai amepelekwa huko, anakula anamaliza, watu wangu, alafu anachukua sahani na kila kitu anakusanya, anapeleka jikoni anapeleka jikoni, watu wangu. Anajaribu kuambiwa hapana, kwa alikuwa ashaamka, ilimbidi tu apeleke. Hmm? Anaambiwa huku hupelekangi, unakulanga unaziacha hapo. Kuna wale watu wenye wameajiriwa specific, okay, wanakujanga wanazichukua wanazipeleka mahali vyombo huwa zinaoshewa, lakini yeye hakusikia, akasema hapana, kwa alikuwa ashasimama. Unajua ukisimama ile aibu tayari imekupiga, kwa hivyo huwezi nini. Imagine ukichukua masahani hivi mamifupa and whatever unapeleka pale kwa kaunta ya kuuzia, na ujue jiko zinakuanga na huko nyuma, ha? So it have been so so embarrassing. Wakenya mlikuwa mnasema Bradley anatuaibisha. Sasa hiyo nimekubali yako nayo. I think Hajatokezea sana. And let me tell you guys, mimi siwezi mcheka, siwezi mcheka cause pia mimi nimekuwa na experience kama zile. Guys, I remember my first time to travel, ile mara yangu ya kwanza kutravel venye nilienda JKIA, hiyo time ndio ya kwanza niliona escalator, eh? Na venye niliona escalator ama elevator ilikuwa mara yangu ya kwanza kuiona. You know guys, mimi nilikuwa naona ni kama nyoka, yani ilikuwa inaingia kwa akili ni kama kinyoka kina roll, eh? Nilikuwa nashindwa hii ni nini, am I going to hell or where am I going? Ilibidi niende niite soja, nimwambie tafadhali soja kuja unisaidie. Na kwa soja angetoka pale, aliniambia enda, ukiona watu wanapanda upandanishe nao. Sasa mimi nikaenda nikasimama pale, watu wa kwanza wakakuja wakapanda, nikaona wameenda, nikasema hii siwezi kanyanga. Ikabidi sasa nigoje watu wengine, nikamwambia tafadhali naomba mnisaidie. Akaniambia kuja hapa nyuma yangu, nikakaa nyuma yake. Venye nilikaa hapo nyuma yake akapanda, nikaogopa sikupanda. Akaniacha akaenda huko, alikuwa anacheka tu akiwa huko juu. Sasa niligoja mwingine, nikamshika mkono, nikamwambia mimi hapa usiponishika mkono siwezi kanyanga peke yangu. Aibu kama hiyo. Guys, unajua hizi vitu zenye tunaonanga kwa simu, maybe unaangalia unafikiria ati ni plan, kama unafikiria ni watu wame create kitu kama hiyo. Hii vitu zingine ni true. Kama mimi hiyo time nilikuwa na uoga sana, so sicheki Bradley. Najua sometimes mambo kama yale huwa ina happen kama maybe hujatokezea, hujatoka toka. Lakini mambo ni mengi, wakati ni mchache. So guys, Director Trevor he's not in the picture, watu wangu. But guys, mkumbuke Director Trevor kuna nini yenye ilimchagua, ni mkubwa wa content mahali, ni mkubwa wa content mahali, sikumbuki ni nini gani, but ni mkubwa mahali. So anaweza sema kwa ile video alisema atawaambia wale wa pull down that content. I think na nimeiangalia ile content sikuipata, sijui kama iko nini kwa nini kwa platform zingine ziko, but nimeiangalia TikTok sikuipata. I guess walitoa. And ya nini hiyo content guys, yenye hiyo sasa yenye alikuwa amesema watatoa ni ya Bradley na umbwa. Kuna umbwa yenye ilikuwa inampanda huku juu kama ameinama hivi chini, anaenda hivi na mikono na miguu, alafu umbwa inakuja inampanda na huku juu, alafu inamuingia na huku ndani. So watu walikasirika sana, na Director Trevor akasema kuwa atawaambia waitoe. So guys, hiyo ndio udaku, hiyo ndio udaku. Aha, Director Trevor is no longer in the picture. Hayuko Dubai venye tulikuwa tunasema. Unajua sisi tulikuwa tunafikiria yuko Dubai. He's not in Dubai, my friend. Ako Kenya, watu wangu. Guys, nawapenda sana. See you in the next video for more udaku. Bye bye. Kindly subscribe, share my videos, like and comment. Nawapenda, sina warabu tu. Bye bye.